Unastahili Bwana, unastahili heshima, unastahili sifa, unastahili kutukuzwa. Hakuna kama wewe Bwana, unastahili sifa, unastahili kuinuliwa mtakatifu. Haleluya. Hey. Karabosaka. Yes. Mtakatifu. Wewe ni mtakatifu Bwana. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Mtakatifu Bwana wa mabwana. Umetukuka. Umetukuka mtakatifu. Umetukuka Adonai. Oh, mtakatifu. Karawashaka. Rikamandoroboshaka. Rimandoroboshaka. Rapokoshaka rabashaka. Oh, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Asante, asante Mungu katika Kristo Yesu, wakati huu na saa hii katika ibada hii takatifu. Mungu, tupe hekima na maarifa kuendelea kukuabudu wewe katika roho na kweli, katika maisha yetu, nyumbani, kazini, kwenye huduma mbalimbali na haswa mtu mmoja mmoja. Tawala ibada hii sawasawa na mapenzi yako, ukatende yale ambayo hakika yanafaa, yanastahili kwetu sisi sote, mmoja mmoja, lakini kama ndugu, rafiki, kama kundi la Kristo. Neema yako ikawe mahali hapa kwa kila mmoja wetu, hekima yako ikatawale, ili tukaendelee kukuabudu wewe katika roho na kweli, kwa kumaanisha kweli kweli kama unavyoona kutoka sakafu ya mioyo yetu. Tusaidie Mungu katika Kristo Yesu. Tuianze ibada hii, tuendelee na ibada hii, uwepo wako ukiwa pamoja nasi ndani ya ibada na nje ya ibada na popote tunapokuwa. Mwisho sifa na utukufu tukurudishie wewe tangu sasa na hata milele. Ukakae pamoja nasi. Amen. Asante. Bwana asifiwe. Basi naomba nisome pamoja nanyi maneno ya Mungu tofauti na yale tuliyosoma. Nasoma kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 18, nitaanza mstari ule wa 13, samahani, wa 12 mpaka 26. Kitabu cha Kutoka mlango wa 18, kitabu cha pili kwenye Biblia. 18 mstari ule wa 12 hadi wa 26. Basi naomba usikilize, usome pamoja nami. Yethro mkwewe Musa akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, na Haruni akaja na wazee wote wa Israeli wale chakula pamoja na mkwewe Musa mbele za Mungu. Asubuhi yake Musa akaketi ili awaapishie hukumu watu, na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili watendealo hao watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu. Wakiwa na neno hunijia, nami naamua kati ya mtu na mwenzake, nami nawajulisha amri za Mungu na sheria zake. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema. Kwa kweli utajidhoofisha mwenyewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Sikiza sasa neno langu, Nitakupa shauri, na Mungu na awe pamoja nawe, uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao. Nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Zaidi ya hayo, utajipatia kati ya watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa hamsini hamsini na wakuu wa kumi kumi. Nao wawaamue watu hawa siku zote. Kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watauchukua huo mzigo pamoja nawe, kwamba utafanya jambo hili na Mungu akikuagiza hivyo, basi utaweza kusimama wewe na watu hawa wote, nao watakwenda mahali pao kwa amani. Basi Musa akasikiza neno la mkwewe, akayafanya yote aliyokuwa amemwambia. Musa akawachagua watu wenye uwezo katika Israeli yote, akawaweka wawe vichwa juu ya watu, makamanda wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa hamsini na wakuu wa kumi. Nao wakaamua watu siku zote, mashauri magumu wakamletea Musa, lakini kila neno dogo wakaliamua wenyewe. Amen. Naomba watumishi wa Bwana tukae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwanza ndugu zangu, namshukuru Mungu kufikia siku hii ya leo. Mungu ni mwema. Tumesikia, tumefanya maombezi kwa wenzetu waliotangulia mbele ya haki, na hao ni wachache tunaowafahamu, wengine hatuwafahamu. Hakika walipenda sana wawe pamoja nasi, lakini kama ilivyo wao wametutangulia. Na katika yote ni utaratibu wa kawaida wa kibinadamu, na sisi hivyo hivyo marehemu watarajiwa. Hii ya ukimwi na korona imekuja hivi karibuni, lakini kimsingi wote sisi marehemu watarajiwa. Kwa hiyo ukipata nafasi kuja kanisani, maanisha. Kupata nafasi kuhudumu kwa jambo lolote duniani, maanisha. Maana hiyo nafasi haitakuja mara kwa mara. Bwana asifiwe. Leo nimevutwa sana. Kwanza kidayosisi tunaandaa viongozi mwaka huu kuanzia ngazi ya nafikiri ya nyumbani mpaka dayosisi Disemba. Na moja ya jambo kubwa kabisa ni kupata viongozi watakaofaa. Viongozi watakaofaa. Kila mmoja ni kiongozi, hata sisi hapa kiongozi. Kila mmoja, hata unavovaa viatu, huwezi ukavaa vyote mkono wa kulia. Ukienda kule labda wamekupa kanyaboya Kariakoo. Lakini kwa kawaida lazima upate kushoto na kulia. Na hapa ukija kwa sababu yoyote ile, ukija vyote umevaa umebadilisha kushoto na kulia, maana tunaweza tukafikiria kidogo akili ina mgogoro. Na huku mimi naoneni vizuri, kila mmoja akajipendezesha. Maanake amejitawala, amejiongoza mwenyewe. Wa miwani kavaa miwani inavyostahili. Wa nywele kaweka nywele zake vizuri. Wa tai amefunga vizuri kabisa hapa. Na miwani hakuvaa nyuma, kavaa hivi msaidie kuangalia. Bwana asifiwe. Ni uongozi binafsi. Tunajiongoza binafsi bila kuwa na mtu yoyote, wewe mwenyewe unavovaa. Huwezi ukavaa malapulapu uje kanisani kama unaenda kulima, sio kawaida. Na ukifanya hivyo lazima tutajua tu kuna tatizo. Sasa kwa sababu uongozi unamhusu kuanzia wewe mwenyewe, kawaida tunaamrishwa tusafishe midomo ili ukikaa na ndugu na rafiki ukinong'onezana naye amani iwe pamoja. Bwana asifiwe. Lakini hata nguo, mnajua leo kanisani wengine kwa kazi zenu mnavaa nguo fupi, lakini wakati huu kidogo mmeziweka pembeni, mmevaa nguo za heshima. Sitaki kusema heshima, nguo ambazo mnaona zinafaa kuja nazo kanisani, na kila mmoja anaonekana anapendeza.
Kwa kweli kila mmoja anapendeza. Mimi nimepata nafasi leo hapa kuwa juu kabisa, na waangalieni vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa unakuwa mmoja mmoja unajiongoza. Unakuwa wawili, wengine wamejaliwa kuoa, lazima mwanze sasa mikakati kwamba tunaendaje utaratibu wetu. Kwenye gari nani atakaa kushoto, nani atakaa kulia. Ni utaratibu mdogo mdogo. Lakini katika ulaji, kila mwenyewe unaweza ukafanya hivyo unavyotaka. Lakini ukila na watu itabidi uwe na utaratibu. Usiongee ongee, chembe chembe za mchele zinaweza ikaingia kwenye sahani ya mwingine. Kwa hiyo lazima muwe na utaratibu mkianza wawili, watatu, wanne na kuendelea. Na sisi tumeendelea, kwanza tumeanza na maombi kuwapata viongozi ambao watakaofaa kwa kazi ya Bwana. Na katika uongozi kuna aina nyingi, naongea na mabingwa wa uongozi hapa, lakini kuna aina nyingi za uongozi. Hapa Dar es Salaam nafikiri sisi tuna keep left, tunatunza kushoto. Sehemu nyingine wanatunza kulia wakiendesha magari. Kwa hiyo lazima ufuate huo utaratibu. Na hapa kanisani jambo dogo tu, wote mnaangalia huku. Nikimwona mtu kakaa kaangalia kule, maana najua tu kuna jambo limezidi kiwango. Huo ni utaratibu wa uongozi. Sasa hii sehemu niliyoisoma ninyi mnafahamu vizuri sana. Darasani kuna utaratibu wa kukaa, mwalimu anakaa mbele, wanafunzi vile. Na darasani ukiwa nasari, kipindi hakizidi dakika 30. 2 jumlisha 2 ngapi? 4. Piga makofi, wawahi kwa uji. Huo ndio utaratibu. Ukianza tena nasari unachukua masaa matatu, utafikiri uko chuo kikuu. Wote utakuta wamelala tayari. Wanakula maisha ya usingizi, sio tena kusoma. Bwana asifiwe. Sasa na sisi tuna huo mchakato wa uchaguzi, lakini sio kwa sababu ya mchakato wa uchaguzi. Yaani kama wewe kiongozi unatakiwa kwa kanuni, kwanza kuna katiba, alafu kuna kanuni, alafu kuna miongozo, na unaweza ukaendelea huko chini inakuwaje. Na kila mmoja anataka kuongoza katika hilo jambo, lazima ufuate utaratibu. Wale wanywa gongo kuna vinibu, ndivyo unaponywea. Uweze ukaenda na glass, sio utaratibu huo. Naona hawapo wengi hapa. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo ukienda kule uwezi ukashangaa kuna vidogo vidogo vya kunywea, ni utaratibu wa kule. Na leo mimi napenda tukumbushane, siongee jambo jipya. Wengi hapa viongozi tunajua kuanzia nyumbani kwa watoto wetu, familia zetu na kwingineko. Nimevutwa sana na huyu Musa na baba yake Jethro. Musa amefanya kazi kubwa sana kuwatoa Wanaisraeli kule utumwani Misri. Na hapa ni kama nusu alishawavusha pale Jordan, alishawavusha. Lakini pamoja na kazi yote kubwa nzuri njema aliyoifanya mbele ya Mungu, akimpa Mungu utukufu, mkwewe, sijajua Musa na huyo mkwewe wamepishana kiasi gani cha ujuaji wa mambo ya dunia, lakini mkwewe alipomtembelea akawa anamwangalia anavyofanya kazi. Amefanya kazi kubwa sana. Wale watu walikuwa wajuaji, wale watu walikuwa walalamikaji, jambo kidogo tu wamebadilika, wakipata kichapo wanarudi sawa sawa, sio watu wa kawaida. Sasa pamoja na kazi yote nzuri kuwatoa kule chini ya yale mapigo 10, bado Jethro aliona kasoro. Akakaa akamwangalia kwa vyovyote baba yule mtu mzima na Jethro kijana. Sasa akamwangalia anapochakalika. Of course nguvu bado anazo, anaweza kufanya hivyo. Kamwangalia, akamwambia ngoja nikupe shauri. Alafu Mungu ashukuriwe, Musa hakuleta maelezo kwamba mimi unaniona kawaida, mimi nilitoka huko Misri, mambo niliyopambana nayo huwezi, pamoja kwamba mwanao umenipa, kwa vyovyote nimetoa mahari, wewe kula chakula, ukimaliza uwahi. Kwa heshima kubwa akatii, akafanya kama alivyoagizwa. Bwana asifiwe. Huo uongozi binafsi wa Musa, kwamba mtu mzima anakushauri jambo, jambo teule, jambo takatifu lenye utukufu na heshima kwa kazi yako, huna sababu ya kuleta maelezo marefu. Akachukua ule utaratibu. Na katika utaratibu yule mzee nafikiri ni bingwa, pengine PhD holder angekuwa wakati huu, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuongoza kundi la watu 70, wala 80 wala 200. Mwingine ukimwambia zaidi ya watu watatu hawezi.
Kwa hiyo akasema sasa upange mkakati, kiongozi wa watu 1000, kiongozi wa mamia, kiongozi wa 50, kiongozi wa 10. Na hii inafanyika popote pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anajua kabisa na kupima. Lakini hakumpa tu hiyo namba ya watu. Akampa na masharti. Huyo mtu atakayechaguliwa kwanza awe na uwezo. Pale uwezo unaweza kutafasiri kwa namna nyingi sana, lakini uwezo wa kutafakari hata unachoambiwa. Wakati mwingine mtu anaweza akaongea maneno 70, wewe ukatumia maneno 22 kupeleka huo ujumbe na habari ikawa njema, ukatengeneza vizuri sana. Wako wengine analimwaga hivyo hivyo, utafikiri karekodi. Mara nyingi linaweza likawa jema, lakini mara nyingi linaweza likawa baya pia. Watu wa kweli, yaani mtu akikwambia nimefanya nimefanya, sijafanya sijafanya, nitakuletea mzigo, atakuletea mzigo, sitakuletea, huna mashaka naye kwamba amenambia hata niletea. Watu wa kweli. Hizo ndizo sifa za hao viongozi. Lakini watu wanaochukia mapato ya udhalimu, watu wanaochukia mapato ya udhalimu, rushwa mnaifahamu kidunia, kimataifa, inaeleweka. Sikumbuki sana, lakini Nyerere alipoenda mahali fulani akawa anaeleza shida za huku Tanzania miaka ile, maradhi si vitu vitatu, sivikumbuki sasa, lakini wenzake wakawa wanamshangaa. Akasema vipi rushwa? Akasema rushwa ikiingia haitaondoka mpaka Yesu atakaporudi. Hao watu wamewakataa. Kwa hiyo, lakini pamoja na yote, watu wacha Mungu. Unajua ukimcha Mungu, acha hizi show. Ukimcha Mungu kutoka sakafu ya moyo wako, ndani ya damu yako na kila sehemu umche Mungu, utakuwa kwanza utamheshimu Mungu kuliko chochote unachokijua duniani. Namna alivyokupendelea, alivyokuumba kwa umahiri, kwa weledi, kwa umakini, uko automatic. Hii radio mpaka uifungue, wewe uko automatic wakati wote. Wa kucheka unacheka, wa kukasirika unakasirika kulingana na hali utakayoendana nayo. Bwana asifiwe. Kama mcha Mungu lazima useme. Sikumbuki ni askofu au ni mtumishi hapa, amesema Mungu ametuumba ili tumche yeye, tumwabudu yeye katika roho na kweli. Mhubiri mlango wa 3 mstari ule wa 14. Kwamba wewe ulivyoumbwa hivyo ulivyo, unapojitengeneza, unapojibadilisha, yani kwa umakini bila kuharibu ule utaratibu wa kimungu, amekusudia umheshimu, umwabudu yeye katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Hao ndio watu aliowachagua ili wafanye kazi pamoja naye. Na yeye amemwambia ile mwanzo alipokuwa anafanya mwenyewe, anasema wewe mwenyewe utachakaa, kazi haitakuwa nzuri, na hao wengine hivyo hivyo, kazi haitakuwa nzuri. Lakini hii ya pili, wakiungana pamoja nao kufanya kazi teule, kazi takatifu, utaona maendeleo. Bwana asifiwe. Musa ametufundisha jambo kubwa sana la uongozi, kwanza binafsi, kutii maelekezo ya mkwewe. Sijajua elimu zao tofauti yao, lakini vyovyote jema linaweza likatoka kwa mtu yoyote yule. Bwana asifiwe. Basi nichukue wachache ambao waliomtumikia Mungu kwa uaminifu. Na kipengele cha kwanza ni kule kumcha Mungu bila chenga. Kwa mfano, Daudi alimheshimu Mungu sana na alikuwa mtu wa msamaha. Alipokosa aliomba msamaha. Ukisoma ile Zaburi ya 51 utaona anavyomwambia Mungu kwamba amefanya hivi, amefanya hivi. Huyu ni kiongozi safi kabisa. Ni binadamu, alianguka, alifanya hivi, lakini alitambua uwezo wa Mungu katika maisha yake. Zaburi 116 mstari wa 12, yeye Daudi anasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Wewe na mimi tunaweza tukaungana na huyo Daudi kwamba nimevaa suti sahihi, Nina nyumba nzuri mpaka uwani kuna air condition. Nina magari sio moja. Nina bajaji hesabu sizijui. Nyumba nzuri kuliko. Huwa nawauliza, hebu rudisha miaka 29 ya nyuma ulikuwaje? Pengine hata mpango wa kukaa Dar es Salaam haukuwepo. Sasa hivi ni mheshimiwa sana. Ofisini wakati mwingine unakohoa tu, mama anaitika, be, ambia niko. Mungu ametupa heshima hivyo, na Daudi alifanya hivyo. Sulemani vile vile alimheshimu Mungu haswa kwa sadaka za kumtii. Ukisoma Nyakati wa Pili mlango ule wa kwanza ukianzia mstari huo wa 6 mpaka wa 12, utaona kwanza alianza kumshukuru Mungu kwa kutoa sadaka za kuteketezwa 1000, na manake kama ng'ombe 1000 unamtolea Bwana. Hao ndio watu ambao kwa kweli Mungu aliwachagua. Mfano Sulemani alipopata nafasi ya kipekee, alipotoa sadaka, Mungu akamwambia omba utakalo, akatafakari kwanza. Sisi sasa hivi ukiambiwa omba utakalo haraka haraka, baada ya masaa mawili unajuta. Sulemani akatafakari, akampa shukurani, kumpa nafasi ya baba yake, akasema nipe hekima na maarifa. Baada ya kupata hekima na maarifa, Mungu akamwambia haijatosha, nitakupa vinavyotakiwa na binadamu yeyote: utajiri, utukufu, heshima na mengineyo. Huyo Sulemani alimwamini Mungu sana. Yusufu sio mimi, alimtumaini Mungu. Yaani Yusufu katika kasheshe ndio fursa. Yaani katika tabu yeye ndio anapandishwa viwango. Ugenini kuwa waziri mkuu sio kawaida. Ndugu zake katika uhitaji walipoenda kule Misri wakamkuta Yusufu. Ungekuwa wewe na mimi wangejuta kuzaliwa. Yusufu hakufanya hivyo. Akawatendea ukarimu, upendo na wema, akatoa zawadi. Kwa vyovyote Benjamin damu nzito kuliko maji, akampa vya ziada kuliko wale wengine. Lakini moyo wa msamaha umeonekana wazi wazi. Ungekuwa wewe au mimi, mambo yangekuwa magumu. Hata alipopata nafasi ya kipekee kwa vijana kosa. Na hiyo imemfanya Yusufu awe mfano wa watu wanaomwabudu Mungu. Ukisoma Mwanzo mlango wa 37 mpaka 39, hayo mambo mengine unaendelea. Lakini pia kama kiongozi hakuwa na kinyongo, amewasamehe. Ukisoma 43 mpaka 45, walikuja pale kweli, alijificha, alilia, lakini hakutoa adhabu yoyote kwa yale waliomtendea, akasamehe. Abraham, Mungu alimheshimu kuliko chochote. Alikuwa chochote alikuwa tayari kukifanya. Akawa tayari kumtoa mwanawe mpendwa Isaac kwa Mungu. Mungu akakiri, hakika wewe ni mtu wangu. Hawa ni mifano mizuri. Ayubu alimcha Mungu kwa gharama kuu. Ukisoma Ayubu mlango wa kwanza mwisho kabisa mstari ule wa 20, anamalizia kwa kusema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Na Biblia inasema katika mambo hayo yote hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Alipata kipigo sio cha kawaida, watoto 10 wote kwisha, ng'ombe pea mkondoo 7,000, ngamia 3,000, ng'ombe 1,000, punda jike 500, wote kwisha. Kina anasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ukiona kule makaburini watu wanasema hivyo, sio mchezo. Huna namna, huna jinsi, unakubali mapenzi ya Bwana. Unaona watu wanalia, wengine wanasema hapana, mchungaji usiende kuzika, alafu iweje? Lakini ule uchungu, yeye Ayubu anasema Bwana ulitoa na Bwana umetoa, jina lako lihimidiwe. Sio jambo dogo. Tukiingia Agano Jipya, kwanza tunakutana pamoja na wale wengi, lakini Yesu Kristo. Nianze na Yesu Kristo. Yesu Kristo wengi hapa tunafahamu. Siku hizi kuna runinga, kuna YouTube, kuna mambo mengi tunafahamu. Yeye alikuwa mtu wa ajabu.
Wa ajabu kwa sababu ni mwana wa Mungu na ametufundisha mengi. Ule upendo anatuamrisha sisi kwa sisi tupendane. Ukiwa kiongozi sio kwamba una upekee kivile, umerehemiwa, umekirimiwa ili upate hiyo neema katika taratibu zinazofaa zinazostahili, uende mbele hapo ulipo, uende mbele, uwapeleke mbele watu. Basi Yusufu alifanya hivyo, alihudumu kwa makundi mbalimbali bila ubaguzi. Yesu alifundisha kutomkasirikia ndugu. Yesu alikataza watu uzinzi. Yesu alikataza watu kutolipiza kisasi. Yesu Kristo alihimiza upendo kwa adui. Lakini hata sisi kwa sisi mpendane ninyi kwa ninyi kama mimi Yesu alivyowapenda wale wanafunzi wake. Hakuwa na kinyongo, hakuwa na unafiki, hakuwa na hila. Yaani akikwambia jambo ndio hilo hilo, huna sababu ya kutafakari, hilo hilo. Huyo ni Yesu Kristo. Na mpaka anakaribia kufa anamwambia Baba wasamehe, hawajui watendalo. Anafufuka, watu walifikiri kuna kesi zitafufuliwa. Amani iwe nanyi. Bwana asifiwe. Paulo alipompokea Yesu, kazi aliyoifanya, vitabu vyake, Agano Jipya nafikiri 70% ni Paulo kaandika. Na hoja zake sio rasharasha, ni hoja za msingi mpaka leo hazijatenguliwa. Unaweza kaandika kitabu leo, second edition umebadilisha, third edition umebadilisha, fourth edition almost kipya. Paulo akimwishia Yesu Kristo, akimwamini Mungu wa kweli katika Kristo Yesu, alifanya kazi ile si ya kawaida, na sifa na utukufu kwa Mungu. Stefano alikubali mpaka kufa, hakukana, hakumkana Yesu. Na wale wanafunzi wale wa mitume walikaa sawasawa, hawakuteteleka kwa lolote, kwa chochote. Waliendelea kumwamini Mungu, kumtii Mungu, kumheshimu Mungu katika maisha yao yote. Bwana asifiwe. Mara nyingi natokea barabara hii asubuhi, haswa siku za ibada tunawahi kidogo. Hasa hapa kuna vigrosari hapa. Mimi macho yangu hayana pazia, na Mungu amefanya jema tu, hawezi akaweka pazia kwenye macho. Chochote unakiona. Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Basi napita hapo na wakuta watoto wetu wapendwa wasichana na watoto wetu wapendwa, maana yake wamekesha. Hawakuja na bajaji wala bodaboda, wamekuja na gari zao, wamepaki pale, wanakunywa. Sasa mimi nakutana nao asubuhi, hii kukesha nafikiri inawezekana wamekuja wakati huo huo, tumekuja pamoja wote, tumetofautiana dakika, lakini kwa utaratibu wa udhanifu ni kwamba wamekaa pale tangu usiku mpaka asubuhi. Hata hao wakija kanisani wanapokelewa kwa heshima. Mchungaji Mbiso ana kawaida kupokea wale wanaokata shauri. Bwana asifiwe. Yaani yeye tu akiwahi akija tu hapa, kwa sababu hapa huwezi ukaonyesha ulikuwa wapi, umelala wapi, haiwezekani. Na Mungu yuko tayari kukupa msamaha. Wapendwa, wakati huu tunapoendelea kutafakari kuwapata wenzetu, wengine washapatikana tayari na tutaendelea kuombea hata chaguzi za kitaifa, chaguzi za kimataifa. Lazima tupate wale watu, sio kwa sababu ndogo ndogo, sababu kubwa, watu watakaoifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, sio wao kwamba ndio wanajua kila kitu. Neema ya Mungu iwe pamoja nao na hekima ya Mungu ikae pamoja nao, ili wafanye ile kazi sawasawa na Mungu atakavyo, si sawasawa na wao wanavyotaka. Ndio maana ya katiba, kanuni na miongozo. Utaratibu umewekwa. Yaani mtu anayetoka si Rwanda si wapi, kama kuna utaratibu wa kuendesha magari tofauti, hawezi kubadilisha utaratibu wa hapa. Lazima aungane na utaratibu wa hapa, vinginevyo atapata ajali mara moja. Na ndivyo tunapowachagua, tunawachagua kwa utaratibu wa kanuni, katiba, miongozo ya Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Tuna majimbo, tuna sharika, tuna mitaa. Lazima wewe ndio uingie, ufae Na usipofaa mwake utatoka tu. Bwana asifiwe. Basi nimalizie tu kwamba watu, nimeweka orodha ndefu ya mambo ambayo baadhi machache siwezi nikaandika leo, tunaweza tukatoka saa 7 na ibada itakuja imechelewa. Lakini naungana na baba mkwe wa Moses Jethro, anasema watu wenye uwezo, watu wa kweli, wenye kumcha Mungu, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, watakao kuwa tayari kulisha kundi la Mungu, kutolaumika. Watu wanaweza wakakulaumu, lakini usilaumike. Yaani watu wanakusema mambo mengi yasiyo sawa sawa, lakini ikija kukaguliwa, kuchunguzwa, hilo lisikupate. Kutokuwa na unafiki. Yesu Kristo, Mathayo 23, katika jambo ambalo limemkwaza ni unafiki. Kiongozi mnafiki, ukijua ni mnafiki kwa ajili ya uzuri wa kazi ya Bwana, huyo mweke pembeni, atafaa kazi nyingine. Yaani ukijua kabisa huyu ni mnafiki bila chenga, wewe mweke pembeni. Yesu Kristo, Mathayo 23, ole wenu wanafiki, amerudia si mara ngapi? Lilimchukiza sana na linaharibu kazi ya Mungu. Lakini wawe waombaji na waombeaji. Yaani waombe kwa ajili yao, kwa ajili ya watu wengine. Waombaji na waombeaji. Lakini wamtii Yesu Kristo na kumkiri kuwa ni Mwokozi wao wake. Uweze ukatoka hapa uende Kariakoo uongee lugha ya hapa, watakuona mgeni tu, umefika leo kutoka si wapi. Maana Kariakoo vibwagizo vyao wanavijua, namna ya kuongea wanavijua, mtu akikazia wanajua. Na wewe ukitoka lugha ya hapa kwenda Kariakoo watakuona mgeni. Lazima umkubali Yesu Kristo kwamba ni Mwokozi wa maisha kamilifu. Lakini wanaoshuhudiwa kuwa wema, waliojaa Roho Mtakatifu na hekima. Roho Mtakatifu lazima aendane na hekima. Kama kweli utaisema kweli, lakini kwa hekima. Tuna wazazi wetu pengine hawafanyi vile tunavyotarajia, lakini huwezi kumwambia mama yako kama ulisoma naye nasari, haiwezekani. Mama anabaki kuwa mama na baba anabaki kuwa baba. Sisi kanisani tumejaliwa 90% kwa umri mnatupita, lakini bado unakuja kwa heshima, baba mchungaji, baba mchungaji, na hili natoka kutoa shukrani kwa unyenyekevu kuliko pengine unapomheshimu bosi wako. Hiyo sio kwamba unajipya, ni ile hofu ya Mungu. Walio tayari kuchunga kundi la Mungu, sio kufarakanisha. Yaani hao viongozi piga ua, wawe tayari kuchunga kundi la Mungu. Yaani hasa vile vimbuzi vile. Kondoo kidogo wana nafuu, vile vimbuzi vile. Mara kidogo kinachomoka unakirudisha. Samahani, sio ninyi mbuzi wapendwa. Lakini kwenye kundi kuna mambo mengi na mengine mengi. Wapendwa, Mungu atusaidie tunapotafakari kuanzia mtu binafsi. Wakati mwingine barabarani kule macho yangu yanapata shida sana kwa sababu hayana pazia, unaona kila kitu. Sasa unasema huyu kweli yuko sawa sawa? Kuna mambo kabisa binadamu ulioumbwa na Mungu kwa ubora uliostahili unaofaa, unatakiwa hata ukitembea kabisa uonyeshe huyu ni binadamu. Ukifanya kimbuzi na kushangaa, ukifanya kama ng'ombe na kushangaa. Na Mungu hajaruhusu. Ndio maana una akili kuliko kawaida. Inawezekana saa hii wengine mmeshatoka tayari. Inawezekana sana. Mimi siwezi kujua, ila Mungu awarudishe, tuwe pamoja. Tumalize pamoja ibada. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niwatakieni heri. Niwatakieni baraka. Huduma ya kazi ya Bwana ina baraka kubwa nyingi sana. Lakini lazima umtii mwenye huduma. Na mwenye huduma ni Kristo Yesu. Yaani ukimtii, ukinitii mimi nakushukuru sana. Lakini nitii mimi kama Yesu anavyoagiza na wala si vinginevyo. Sifa na utukufu tunarudisha kwake, anastahili sana. Amen.
Asante sana na watakieni jema. Mchungaji ataratibu kipindi kinachofuata.